Biblia inasema siku ya pili akaenda akawahubiria wafu, si ndio? Wapi? Kuzimu. Alishuka kuzimu afu akawahubiria wafu. Cheki alipotoka, hebu sema alipotoka. Fikiri alienda kwa shetani akafanya hivi, eh? Alifanya hivi, nasema hivi, akanyang'anya shetani ufunguo. Alichokuwa anamwambia shetani, kile ulichokuwa unataka nikujibu wakati ule ambacho kingeharibu mission yako, nimekuja kukujibu kwa vitendo leo. Nimekuja kukujibu kwa vitendo leo. Nimekuja kukujibu kwa vitendo leo. Acha waje na maneno yao, wewe nenda na neno la Bwana, wewe nenda na neno la Bwana. Watake wasitake, lazima zitarudi. Angalia alipoibuka, sema alipoibuka. Kuna kitu hujaelewa. Alipoibuka siku akakutana na wanafunzi wake. Cheki kauli aliyosema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Maanake kabla ya hapo, kabla hajachukua ufunguo, hakuwa na mamlaka ya duniani, alikuwa na mamlaka ya mbinguni peke yake. Na alipokwenda kumjibu shetani kwa vitendo, alirudisha mamlaka yote mbinguni na duniani. Maanake yalipotezwa akayarudisha, na kupitia yeye aliye njia, kweli na uzima, tunapata kurejeshewa. Una kazi ya alafu wenzako ambao sio wanapiga hatua, wewe una mark nini? Una mark time. Wakati tukiwa shule, mguu pande moja mbili tatu moja, sijui nimewahi, sijui nimesahau. Mguu sawa, moja mbili tatu moja, nyuma geuka. Tulikuwa tunageukia kulia kushoto, alifaa kama umesahau. Moja mbili tatu moja, nyuma geuka, moja mbili tatu moja. Alafu kinani anasema chapa nini? Mguu. Anaweza akakuona unachapa kwa ulegevu. Chapa mguu. Cheki, spidi au nguvu imeongezeka, lakini ninapokanyaga ni pale